Hey, Omera, what is inakuaje guys, guys, guys? Leo sina furaha, sijafurahia kabisa, sijafurahia tafadhali. Okay, but it's still all about Brian Chira. I'm here back to discuss something nimekutana naye Telegram. Kuna videos na photos za late Brian Chira nimekutana nazo Telegram. Hao wenye walikuwa wanashughulikia Brian Chira, I think if they're still there and maybe watakuja kutana na hii video, I think hao watu wanafaa kuwa walifutwa job kaa jana. Like the very day hiyo video zilileak. Bro, hizo photos na videos are disturbing. Na nikisema they're disturbing, they are very. How on earth unapatiwa chance ya kuwork on someone and then you allow snitch inside wanakuja na ma video, photos, taking photos of Brian Chira venye alikuwa every process yenye alikuwa anafanyiwa. Huh? From the stitch hata venye alikuwa anaoshwa akiwa uchi, like those guys have just exposed that boy, like kila kitu ya Brian Chira venye alikuwa uchi venye amezaliwa. What's wrong with you people? Like, okay, ni sawa mmechukua videos mmekuja mmezi expose. Even maiti anakuwaga na privacy yake bwana, kila mtu anakuwaga na right yake. Like you guys hamngefaa kufanya kitu kama hiyo. Sasa tukianza kuuliza ni sawa, najua wale team attackers mko somewhere mtakuja tu kuni attack, yeah, he was gay, he was this, but please, that video is disturbing. Yani mmeenda kuonyesha ule boy venye alikuwa amelala pale helplessly, venye ameshonwa kutoka kwa tumbo chini all the way mpaka kwa kifua, venye ameshonwa yote, venye ameshonwa kichwa, mpaka venye alikuwa anaoshwa akiwa uchi. Like you guys had all the time to record him, ndo mkuje mtuonyeshe, and then okay, tushaona. So what do we do? What's wrong with people bana? What's wrong with people? Tumekuwa tu watu like kila kitu si lazima iende on camera mazee, si lazima iende on camera. Na nyinyi wenye mlipata hiyo chance ya kuenda kushughulikia Brian Chira, like the preparation after postmortem, kila kitu, cause hiyo video I think ilitekiwa after postmortem, venye ameshonwa kutoka kwa tumbo chini mpaka hapa kwa kifua, tena akashonwa venye mazejo. Haya, hiyo kitu nimekutana naye, but it's not fun, it's not fun. Like I'm very disappointed na wenye walichukua hizo vitu. Mazee is a human being. So kwenda kuweka video zake zisirculate huko nje mpaka venye alikuwa anaoshwa mtu wangu Brian Chira, venye alikuwa anaoshwa mpaka na brush, mtu wangu, brush hii ya kuosha nyumba iko na miti refu, and you are busy recording the video nakuja and then TikTok mtajionea. For those of you wenye mnaona life yenu iko that important, mtu wangu ukikufa you are useless, for real, you are useless, helpless, hakuna kitu unaweza fanyiwa anything, and you are busy recording. Ni sawa, tusha record, tuleteni sasa mpate views, mwende mkuwe maambassador, umbwa nyinyi.